Nimekuwa nikipokea pia malalamiko juu ya mimi kufanya kipindi kupitia Clouds TV na Soudy Brown. Kuna watu wengine wakasema nimefanya fitna Kwisa atolewe kwenye kipindi, nimefanya fitna Sudi afanye na mimi kipindi, lakini naomba niweke hiki kitu clear. Kipindi ninachotarajia kufanya na Sudi ni tofauti kabisa na kipindi cha mwanzo kilichokuwa kinafanywa Shilawadu. Mimi sio mbea. Kwa hiyo wao mwanzo walikuwa wanafanya kipindi cha Shilawadu, lakini kwa sasa hivi mimi na Sudi tunafanya kipindi kinaitwa Press Release, ambayo kitakuwa kinaruka kila wiki, kila wiki mara moja, na marudio yake kesho yake. Kwa hiyo Press Release ina utofauti na kipindi ambacho mlikuwa mnazoea. Kipindi cha Press Release kina namna mbili. Kwanza, tunakwenda sana kijamii, lakini pia tutagusa engo zote za kisiasa, lakini bila kuzisahau za utamaduni. Lakini kikubwa tunakwenda sisi kwa jamii. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaenda kutafuta kwenye matatizo, yale matatizo tunapambana nayo tuweze kuyafanya yasiwe negative, yawe positive. Yaani kama mtu ana tatizo basi tunamtafutia njia sahihi ya kuweza kutatua yale matatizo. Kwa hiyo hapo utaona utofauti wa content ambayo tumeiandaa na content waliokuwa wanaifanya Sudi mwanzo. Ndio maana mimi nagombana na Sudi, nagombana na Sudi sana. Yeye anaweza akaendelea na karakta yake, lakini mimi nataka nihakikishe kuwa nakwenda kumsaidia mtu mmoja mmoja. Yaani mtu mmoja mmoja kokote alipo tunahakikisha naenda kumsaidia ili kuweza kutatua changamoto alizokuwa nazo. Sasa kesho nikifa nikitangulia mbele ya haki, naweza nikaulizwa na malaika au Jibril akaniuliza, Mwijaku ulipata kuwa maarufu, uliutumiaje umaarufu wako? Je, ulitumia umaarufu wako kupata riziki tu au ulitumia umaarufu wako kuwakumbusha wenzio majukumu? Kwa hiyo mimi ninachokifanya, watu wananidhania tofauti. Wengine wanasema Mwijaku unaropoka, Mwijaku unaelezea maisha ya watu. Sielezei maisha ya watu. Dunia imebadilika sasa hivi. Dunia ipo kiganjani, dunia ipo kwenye vidole vyetu siku hizi. Teknolojia imetuja mkononi. Kwa hiyo ili niwafikie watu kwa urahisi, kila mtu yuko busy na maisha. Njia pekee ya kuweza kuwasaidia watu ni kwenye mitandao ambao mimi na wewe ndio tunashinda huko. Kwa hiyo ndio maana natumia njia ile kuwakumbusha wenzangu majukumu sahihi ya kufanya. Ujue binadamu tumeumbwa na kusahau. Ndio maana leo unaweza ukafiwa, lakini kesho ukaamka ukaona ukasahau msiba, ukaanza kucheka, ukafanya mambo mengine, ukaambia huyu kafa na ajali lakini tunaendesha magari. Unaambia huyu kafa na ukimwi lakini bado watu tunazini. Unaambia huyu kafa na kifurani, leo tunaambiwa kuna watu walikuwa wanakufa na corona. Lakini angalia sisi tumepata ujasiri, tumepewa hope, tumesimama, tunafanya kazi. Kwa hiyo Mungu ameumba hivyo. Mungu ameumba hofu, lakini Mungu ameumba kusahau. Kwa hiyo hilo nimeamua kuliweka wazi kwa sababu maamuzi yangu ya kufanya TV show na Soudy Brown yasichukuliwe tofauti, yasichukuliwe ya dhana ya kisasi, yasichukuliwe dhana labda ya kusema huyu mtu anafanya kitu fulani kumkomoa mtu fulani. Sipo kwenye TV kwa ajili ya kumkomoa mtu. Sipo kwenye TV kwa ajili ya kurudisha kisasi kwa mtu. Nafanya TV show kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania wenzangu.